New evidence emerge on Cyrus Jirongo's investigation. The question is, why missing CCTV footages? What are they trying to hide that they don't want the public to discover? Welcome back to our channel. Press the subscribe button for more news bulletins on Royal News, the channel where you get all your trending bulletins. With so many questions asked, contradictory statements, no blanks has been filled. Rigathi Gachagua comes out and exposes more about Jirongo's death. Can we listen to Rigathi?
Very much. I also join my fellow leaders in coming here to condole the family of the late Cyrus Jirongo. We have spent some good time with the family, and I want to join my fellow leaders and Kenyans in saying that the family explains to us that they are in anguish because there are too many questions and answers. I think we want to urge for speedy, exhaustive, transparent, credible investigations so that truth can be known and the family can rest knowing exactly what happened to their husband, to their father. The stories that are being advanced are not making much sense, and I think there is need for clarity, because when I remember in 1975, J.M. Kariuki was at the Hilton Hotel, and he was called by his kinsmen, people he trusted, and he was never seen again. Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet? We haven't had them give a good account. Speaker Wetangula, he should have given a very good account. What was his plans? Where was he going? What was happening? And other people who are with him should come out and give clarity so that the family can be settled and Kenyans can be settled. Otherwise, we want to say pole to the family and to say that we need urgent, transparent, credible investigations so that Kenyans can be clear. There is no foreplay, there is no monkey business. And the explanations that are being given by only one person need to be collaborated, because it doesn't sound right at all that only one person seems to be able to give an account of what transpired, yet there were just too many people around. That's what I would like to say. Thank you very much.
Now, Gachagua exposes Wetangula was among the last people who were with Jirongo, but so far so good, he hasn't said a word. Many Kenyans are asking, was the bus driver briefed on what exactly he should say? Because the bus does not look like a bus which would have headed on collision with a vehicle. If we analyze critically on how the bus that crashed Jirongo's car looked like, the front bumper is missing, the front number plate nowhere to be seen, but the rest of everything is intact. No witnesses, no one came from the bus to actually say or tell what transpired. Just one man, the driver. Was he coached on what exactly he should say? Now, according to the ongoing investigations, at around 2:18 a.m., Jirongo arrived at the petrol station called Eagol. He did not fuel, drove to the exit, and at about 2:19 a.m., he drove on the wrong lane on his way to Nairobi. At about 2:19, the fatal accident occurred. Something is not adding up. Do you think Jirongo was almost dead in his car? According to eyewitnesses, they said Jirongo's legs were fractured. Could there be a possibility that by that time he was incapacitated and could not move to control the car? Why did he make no communication? Had they tailed him to an extent of taking away his phones, cutting off his form of communication? Why are the CCTV footages missing? What exactly are they hiding that they don't want the public eye to discover? Could the Climax bus be a scapegoat and the driver a sacrificial lamb to take the blame on Jirongo's death? We all know the government knows exactly how to plan an assassination and pinning it on one to take the fall. Now, can we listen to what Cleophas Malala had to say about the ongoing investigation on Jirongo's death.
Sana jinsi vile ndugu yangu amesema, tumekuja leo hapa kuomboleza kifo cha ndugu yetu mkubwa Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Tungependa kusema pole sana kwa familia na kwa watu, jamii yote ya Kakamega County kumpoteza kiongozi kama Cyrus Jirongo. Jirongo alikuwa kiongozi yule ambaye alikuwa na msimamo thabiti, kiongozi yule ambaye alikuwa wa kusema ukweli, na tumesikia uchungu sana kumpoteza kiongozi kama Cyrus Jirongo. Vile ndugu yetu Eugene amesema, tungependa maswali kadha wa kadha yajibiwe. Kwanza, tunashangazwa sana kwamba masaa karibu 72 yanaisha na mpaka sasa hivi hatujaambiwa ni akina nani wale walikuwa katika ile basi ya Climax. Hatuwezi kuwa na Waluhya 65 wanasafiri wakienda nyumbani wapate accident ambayo ndugu yao amekufa, alafu hakuna jina hata moja. Tumeambiwa masaa 72 baada ya kifo ya Jirongo hakuna jina hata moja kutoka kwa Climax bus. Tungependa kuambiwa hiyo basi ya Climax ilikuwa imebeba wakina nani, sababu basi ya kwenda Busia inabeba Waluhya. Hatuwezi kuwa tumempoteza Mluhya hapo, alafu jamaa moja peke yake ndio anakuja kusema kwamba alihusikana na hiyo accident. So masuala haya sisi kama jamii tunasisitiza Rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia uongozi wake aambie hao DCI kwamba we want those answers. Hatutaki maneno ambayo imeanza kuwa katika magazeti leo, mnaona wanaanza kuwekelea kusema kwamba kulikuwa na handbag katika gari. We don't want those side shows. Tunataka tuambiwe wale watu 65 ambao yule dereva alisema walikuwa na yeye walikuwa wapi? Hawakupiga picha yoyote, ni akina nani? We want those answers. So we are saying that tumekubali tumepoteza ndugu yetu, lakini tunataka hayo majibu, and the buck stops at the president himself. Yeye aamurishe vile anaamurisha vitu zingine, aamurishe masuala haya yafanyike. Rais William Ruto, tunakuomba kama jamii, tafadhali amurisha DCI, amurisha wale watu wote kupeleleza maneno haya ya Jirongo kabla tumzike. Tunataka majibu haya.
Guard, who was at the petrol station and witnessed the whole accident, giving a controversial statement from the driver.
Kigongwa ni mimi tu askari, nilikuwa bado macho na niliyashuhudia yale ambayo yalitukia. Wakati aliingia kwa polepole kidogo, na alipofika karibu kwa mafuta akachomoka tena kidogo. Kwa hivyo jinsi alivyokuwa anaingia si wa kawaida. Ilikuwa ni tofauti kabisa.
Now, the eyewitness further states there was nothing like traffic jam, contrary to what the driver had earlier said. Further confirming there was no traffic at all, no car trailing Jirongo, and the traffic started after the collision.
Kwenye barabara ulikuwa umetulia, barabara ulikuwa umetulia kwa huo muda mchache, magari hayakuwa na mfululiza, na hiyo gari tu pekee ndio ilikuja, na muda huo baada ya matukio ndio magari mengine yalikuja sasa yakafululiza, sababu sasa speed ya magari yalikuwa slow ndio mengine, lakini yeye akija hamna gari yoyote ambayo iliandamana naye, alikuwa ni yeye na yeye peke yake.
Wakati aliona upande yake ya kupanda Nairobi magari imeshikana, alifanya hesabu overtake hizo gari, na mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kukanyaga hiyo gari brake, na kulikuwa kumenyesha, nikaona nitamwaga watu 67. Nikienda kando nitamwaga watu 67. Sasa alikuja kama ameniingia direct kichwa kwa kichwa.
Now, the petrol station eyewitness further states Jirongo came in but did not fuel his car. Instead, proceeded to the exit, driving to the wrong lane towards Nairobi where the crash had to happen.
Hapa ikakuja hapa kana kwamba ilitakana kupewa mafuta hapa, na ikapika tu ikafululisa, kapita hapa hivyo, ikanyorosha hivyo, sisi tulikuwa pale, kwa nimesimama hapa kwa kawash, mbele ya kawash, ikaelekea mle upande wa barabara ikitoka, na Moja kwa moja ikaenda, nikawa tu natazama wakati Wakati hiyo ilienda speed kidogo, haikuenda sana.
Iko na speed gani sasa? Hapa sasa.
Hapa haya ilikuwa polepole tu, manake ili reduce speed nikidhani anataka kupewa mafuta, lakini akachomoka, Akachomoka hivyo, akikuja speed akafika hapa.
Twende tu, twende tu.
Alipofika hapa hakusimama hata nukta yoyote.
Now the guard, who is the witness, states that Jirongo joined the highway on the wrong lane where the head-on collision took place, stating further that the impact pushed Jirongo's car 80 to 100 meters that resulted to his death on spot.
Akafika hapa. Alipofika U-turn, basi ilikuwa inatokelezea jinsi kama hii inakuja, kwa hivyo wakakutana hapa hapa na wakagongana head on collision, na from here gari ikagongwa na yenyewe ikarotate hadi pale karibu mahali lori ile imeegeshwa pale.
Alikuwa troli akielekea Nairobi. Petroli yenye iko mkono yangu wa left. Na yeye na mimi naye natoka Nairobi. Ndio akakuja kama ameniingia kichwa kwa kichwa na mwisho yake ikafika hapo.
Why was Jirongo really assassinated? Was it because of exposing the government secrets? Or he knew something much more deeper that the Kenyans don't know? Endless questions, unsolved mystery. Will the family of Jirongo ever unfold the sequence of events before Jirongo died? We have seen many Kenyans who have died in a mysterious way. Jacob Juma, Msando, Albert Ojwang, General Ogolla, and now Cyrus Jirongo all end up in mysterious deaths with unsolved mysteries. Why are the CCTV footages of the petrol station missing? Why hasn't Wetangula said any word since he was among the last people who spent time with Jirongo? Why was the driver of Climax bus giving statements that are contradictory to the eyewitness at the petrol station? If Jirongo had phones, why didn't he make any form of communication? Could it be that someone had already taken away his phones, making him not be in position to call anyone for help? And how did he end up in Naivasha when he was expected to be home in Nairobi? The unsolved mystery. Pending questions with blanks to fill. Stay tuned to Royal News as we go through the untold stories, the unsolved mystery of Cyrus Jirongo's death on Royal News, the channel where you get all your trending bulletins. Subscribe for more news updates on the ongoing investigation of the death of Cyrus Jirongo. JD Ishmaels.